Kwenye safari yako ya kifedha kuna namna lazima utoke kwenye active income kuelekea kutengeneza passive income. Sasa tukizungumza active income, active income ni ile kipato ambacho ili ukiingize lazima utumie muda, lazima utumie nguvu, lazima utumie ujuzi, lazima utumie uzoefu wako. Kwa maneno mengine, active income kama hautatumia muda wako hauwezi kupata. Kama utatumia nguvu yako hauwezi kupata. Kama utatumia ujuzi wako hauwezi kupata kipato cha namna hiyo. Sasa hiki ni kipato ambacho huwezi kukitegemea maisha yako yote kwa sababu muda hauongezeki, ni masaa 24 kwa siku. Kwa maana yake kama unategemea muda kuzalisha pesa, maana yake utakuwa na limitation kwenye pesa kiasi gani unapata. Lakini pia nguvu zako kadri muda unavyokwenda nguvu zinapungua. Kwa kama unategemea tu active income, maana yake kadri muda unavyokwenda pia uwezekano wa kupunguza kipato chako kwa kidogo, na utafika sehemu utashindwa kuzalisha kabisa. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kujua nabadilishaje active income yangu kuwa passive. Passive income ni ile pesa au kipato ambacho hakihitaji wewe uonyeshe sura yako ili ukipate. Kwa maana mengine kinaweza kikaingia tu chenyewe kwa namna fulani. Na nimeeleza kwenye video zangu nyingi namna nzuri ambavyo unaweza ukazitofautisha hizi mbili. Lakini kwa leo ningetaka nikuonyeshe kama wewe tayari una active income, kwa sababu active income ni sehemu ya kuanzia. Unafanya kazi, unalipwa mwisho wa mwezi. Unauza kitu fulani, unalipwa. Wewe ni msanii, unalipwa. Hiyo yote ni active income. Unawezaje kuifanya kuibadilisha sasa baadaye iwe ni passive income? Njia ya kwanza kabisa ni hakikisha kwamba una budget ukiwa na lengo. Tunasema budget your saving with a goal. Weka budget yako ukiwa na lengo fulani. Kwa mfano, unasema mimi bwana kwa mwaka 2022 nitaweka budget kwenye kila ninachokipata nitatenga asilimia fulani kwa ajili ya lengo la kuja kuwekeza baadaye. Kwa unaweza ukasema ninaweka mwisho mpaka mwaka umeisha nataka niwe nimeweza kutenga milioni 10 ambayo nitakuwa naitenga kidogo kidogo mpaka ifikie milioni 10 mwisho wa mwaka. Mwingine milioni 5, mwingine milioni 2. Kwa hiyo lazima kwanza uwe na budget. Budget yako maana yake inaonyesha kipato na inaonyesha matumizi. Kwa hiyo kwenye yale matumizi ya kwanza kabisa kwenye maisha yako ni uwekaji wa akiba kwa ajili ya uwekezaji wa baadaye. Kwa hiyo cha kwanza kabisa weka budget. Kwa kama huna budget ni muhimu sana kuona namna gani unaweza kuanza kuitengeneza leo, kwa sababu budget ni kuonyesha pesa yako iende wapi. Usipoieleza itachagua mahali ambako wewe hautafurahia kuiona inakwenda. Na baadaye nitaeleza vitabu gani unaweza kuvitumia kusoma kwa ajili ya kujifunza hili zaidi. Jambo la pili unaofanya ni kutumia kitu kinaitwa wealth formula. Kwa baada ya kutengeneza budget yako, kuna formula mbili muhimu sana. Moja tunaita wealth formula na nyingine inaitwa poverty formula. Wealth formula manake kanuni ya utajiri, nyingine inaitwa kanuni ya umaskini. Tofauti zake ni ndogo sana. Tofauti ya kanuni ya utajiri ni kwamba ukipata income au umepata mapato yako, kinachofuata ni kusave, kuweka akiba ambayo tumeisema hapo mwanzoni, ambayo utakuwa ulilenga kwenye bajeti yako ni akiba kiasi gani. Sio tu kwa fashion kwamba nataka niweke akiba, lakini kwa sababu nataka kuja kuwekeza baadaye. Afu cha tatu kinachofuata you spend, ndio unatumia kulingana na kilichobakia. Kwa kama mimi napata 100,000, naweza nikasema mimi bwana nikishapata 100,000, cha kwanza naweka akiba asilimia 10 ya 100,000, maana nitachukua 10,000 nitaweka akiba. Then inayobaki ndio nitaitumia kwenye matumizi yangu, maana yake itabaki 90,000. Au kama naweka akiba 20,000, maana itabaki 80,000. Kwa hiyo ninapata kipato, ninaweka akiba kwanza kwa ajili ya kuja kuwekeza baadaye, kisha ndio nakuja natumia. Poverty formula iko hivi, au kanuni ya umaskini: unapata kipato, unatumia kwanza, ndipo unakuja kuweka akiba. Narudia tena, unapata kipato, unatumia, ndipo unakuja kuweka akiba. Sasa changamoto yake ni kwamba ukishapata kipato, ukianza kutumia mara nyingi, pesa ya kuweka akiba hautaipata. Kwa mara nyingi unajikuta hauna chochote kile. Na kuna watu wamekuwa wakiishi katika hii kanuni. Anapata kipato, anatumia, anasema ngoja nitumie kwanza afu ikibaki ndio nitaweka akiba. Mwingine anapata kipato, anaweka akiba kwanza ndio anatumia. Sasa watu wawili baada ya muda maisha yao yatakuwa tofauti sana. Kwa hiyo lazima uchague. Usitumie hii poverty formula, kanuni ya umaskini, tumia kanuni ya utajiri. Kwa sababu hii kanuni ya umaskini ukiitumia hautakuja kupata uhuru wa kifedha kwenye maisha yako. Cha tatu unachofanya sasa, choose your investment vehicle. Chagua unataka kuwekeza kwenye maeneo gani. Maeneo ya kuwekeza yako mengi na video zangu nyingi nimeeleza. Lakini kuna unaweza mwingine anaweza kusema mimi nataka kuwekeza kwenye biashara ili nizalishie. Mwingine anasema nataka kuwekeza kwenye masoko ya mitaji na fedha kama vile hisa, hati fungani, mifuko ya pamoja. Anaamua kuwekeza kwenye hayo maeneo. Mwingine anasema nataka kuwekeza kwenye real estate, uuzaji wa maeneo na ujengaji wa majengo na upangishaji wa majengo.
Kwa hiyo mwingine anasema nawekeza kwenye intellectual property. Nitakuwa nafanya kitu ambacho akili yangu nikitumia mara moja, baada hapo watu watalipa, kama vile uandishi wa vitabu, kutunga nyimbo na vitu vinavyofanana hivyo. Sasa wewe lazima uamue ni njia gani unataka uzitumie kuzalisha passive income yako. Kumbuka nimesema passive income ni ile income ambayo au kile kipato ambacho hautahitaji kuendelea kufanya kazi ili pesa iendelee kuingia. Kwa hiyo unachagua ni ipi ambao unataka ukifanya. Kwa kama anajenga nyumba, maana yake atakuwa amejenga nyumba, nyumba inaendelea kuingiza. Kama mtu ameimba wimbo, ameupload labda kwenye YouTube, watu wakisikiliza analipwa. Umeshasikia issue ya mirahaba, wasanii wanalipwa, ni vitu kama hivyo. Wimbo unatungwa tu mara moja. Kama umeandika kitabu, kazi yako itakuwa ni kukizalisha tu, bado unaendelea kulipa. Kwa hiyo kama una formula umetengeneza pengine ya chakula au ya kinywaji au kitu fulani, watu wakitumia ile formula wanakulipa. Kuchagua kama utatumia njia gani katika hizo ambazo nimezisema. Kama utakuwekeza kwenye ununuaji wa hisa ambao kampuni ikifanya vizuri unalipwa pesa fulani, au kama unataka kuikopesha serikali kupitia tifungani wanakuwa wanakulipa kila baada ya miezi 6. Wewe unachagua ipi? Choose your investment yako. Sasa hii utakuwa unawekeza hela gani? Ni ile hela ambayo utakuwa unaisave kutoka kwenye hizi hatua mbili, ndio unakuja unaziweka hapa. Then jambo la nne, be consistent. Uwe mtu mwenye mwendelezo. Usifanye leo afu kesho unaacha. Usifanye mwezi huu mwezi ujao unaacha. Kama unataka kuja kupata mavuno endelevu, lazima upande kwa uendelevu. Kwa hiyo hakikisha unachokianza kukifanya ukifanye kwa mwendelezo bila kuchoka. Hata kama huoni matokeo yake sasa hivi, utakuja kuona matokeo yake baadaye, kwa sababu ya kitu kinaitwa compounding interest. Kuna vitabu viwili ningekushauri uvisome kama unataka kuongeza maarifa kwenye hili eneo. Cha kwanza ni kitabu changu kinaitwa Money Formula, elimu ya fedha isiyofundishwa shuleni. Hiki kitabu kimefanya maajabu makubwa sana. Kimetengeneza nidhamu. Watu wengi walikuwa wanasema hawezi kusave kipato chao kidogo, wameshangaa. Kule ndani nimeeleza vitu vingi vya kumsaidia mtu anachoweza kufanya, na watu wengi wamekuja na shuhuda namna walivyoweza kufanikiwa kifedha. Cha pili kinaitwa Ongeza Kipato Chako. Kinazungumzia elimu juu ya fedha, biashara na uwekezaji. Kitafute hicho pia, kitakueleza zaidi hata kuhusiana na hizi investment vehicle. Uchague ipi, uache ipi, unaangalia nini, unatumia tathmini gani. Hivyo vitu vyote vinaweza kukusaidia kwenye hayo maeneo. Unaweza ukatumia namba ambazo zinaonekana hapa chini ukapata hivyo vitabu. Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment, unafikiri wewe kwa sasa hivi ni hatua gani ulioko ambao unahitaji kuikazia zaidi ili upate matokeo mazuri kwenye eneo la fedha. See you at the top.